Sema kwamba Mwabukusi leo hakujipanga kujua atapita pale alipopita, ila tulipokutana tu kule ndani, sema naomba nione hizo document kadha wa kadha, barua kadha wa kadha ambazo wahi kujibizana. Kwa nadra tu ikatoka ile hati ya mashtaka. Akaangalia ile hati ya mashtaka. Pale ni yale maombi yanaweza kufungua ufahamu wa mtu akafikiria zaidi ya uwezo wake, ama ule uwepo wa Mungu uliokuwa juu yangu unaotokana na maombi ya watakatifu na watu wa Mungu. Naita na watakatifu leo, tafikiri watakatifu kweli. Nafuta kauli hiyo. Inawezekana kweli nyie ni watakatifu mupo, inawezekana watakatifu walioko duniani huko, kwa sababu watakatifu wapo. Ila sasa usio ukajiweka na wewe Amoni, na wengi wenu kila unayeomba unajua ni maombi ya watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aidha nilipotokea ulikuweko uwezo wa Mungu kamfunika, ama maombi tu yakamfunika pale pale, akasoma ile hati ya mashtaka, akaona ule mstari chini ya kifungu cha 25. Akasema, akafungua kablasha lake la sheria, aenda akasome kile kifungu cha 25. Alipoenda kusoma, ghafla pale pale akachange, pale pale akabadilika. Mbona kesi uliyoshtakiwa sio hii? Kifungu kilichotumika hapo, nataka mfahamu sana sana. Kesi inasoma kuendesha taasisi bila kusajiliwa. Kifungu alichotumia kuishtaki hiyo kesi, kifungu kile kinaongelea kuendesha taasisi haramu, unlawful society. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu kinaongelea swala la kuendesha taasisi haramu isiyo halali. Shtaka na majibu tunayojibu sisi, tunajibu majibu ya kuendesha unregistered society. Niko sawa? Bwana asifiwe. Ambayo yani jumuiya ambayo haijasajiliwa. Kifungu na adhabu ya kifungu kile inataka aadhibiwe aliyekuwa anaendesha jumuiya haramu isiyo halali. Yaani ukishasema isiyo halali, manake mambo inayoendesha hayatakiwi katika jamii. Sio haijasajiliwa. Sisi jumuiya inaendesha mambo halali, inaendesha mambo yanayotakiwa, ila tu hatujasajiliwa. Kwa tunatakiwa tushtakiwe kwa kosa la kutokusajiliwa. Sasa hawajaomba usajili, waliomba. Wewe ambaye hujasajili ndiye ambaye ungeleta shtaka la kwamba niliwapa wafanye hiki, hawakufanya. Sio tu umesitishiwa, niliwapa wafanye hiki, hawakufanya. Sio tu nimekufungia. Kwa hiyo kuliita kanisa ni haramu ni moja kufuru miongoni mwa kufuru za yule mnyama Atakazo kufuru. Yani kanisa, watu wanaokusanyika kumwomba Mungu wanafanya kitu haramu. Hizo ni kufuru za yule mnyama. Lakini jambo la pili ni nani anayeweza kusema hii jumuiya ni haramu, ni unlawful society? Nani anayeweza kusema? Kifungu cha sheria hiyo hiyo kinasema ni rais pekee anaye, tena kimetumia neno pekee. Maana yake kinapoingiza pekee akaimishi. Hawezi, hiyo mamlaka haiwezi kwenda kwa mtu mwingine yoyote wakati wowote. Ni rais pekee anayeweza kusema jumuiya hiyo ni haramu. Mfano wa jumuiya hizo ni magenge ya kuuza madawa ya kulevya, yale magenge ya kuuza madawa ya kulevya ambayo yanataka sasa kujirasimisha ili yatambulike kisheria kwamba na wenyewe ni biashara au ni kazi, au kama hizi taasisi za Freemason, kwa sababu zinakuwa na mkanganyiko wa uendeshaji wake katika jamii. Hiyo ndo rais anakuwa na haki ya kusema hii haitakiwi kusajiliwa kwa sababu ni haramu. Ni rais pekee anayeweza kukitamka kikundi au jumuiya fulani kwamba ni haramu. Bwana asifiwe. Na kwamba amini tu kabisa kwamba ikiwa ni rais, yeye hata akushtaki, yeye anatoa ni agizo hiyo jumuiya isifanye shughuli zake. Hiyo jumuiya ndio inaweza ikamshtaki sasa rais ama ikashtaki serikali. Sio serikali kuishtaki hiyo jumuiya. Rais akitamka linakuwa ni agizo. Hiyo society, hiyo jumuiya inatakiwa ifutwe, kwa sababu kauli ya rais ni sheria. Yaani ifutwe saa hiyo anapoitamka. Hiyo ndo ikijua imefutwa kimakosa, yenyewe ndo ishtaki serikali. Sio hiki kilichofanyika serikali kuishtaki hiyo jumuiya. Wakati hakuna mwenye mamlaka ya kusema hii ni haramu isipokuwa rais. Na kusema haya sio kana kwamba tunaogopa rais kujitokeza kuandika barua au kusema kwenye mitandao, kwenye vyombo vya habari kwamba mimi Samia Suluhu Hassan natangaza kikosi kazi cha Injili ni jumuiya haramu, yote wanayofanya pale ni haramu. Hatuogopi, lakini ni eneo dogo sana ambalo wahusika hata kama watapindua meza, ila watakuwa wamejicholesha vya kutosha. Watakuwa wamejicholesha vya kutosha. Na sheria hizo itaendelea ndani, sio kama Modesta, sio yupo, sio yupo. Kama ataenda basi ile sheria aipige kopi, pige kopi ile sheria zote zile alizosoma pale, zipigwe kopi zile, tuzinyambue zile, tuzidadavue zile kwa Kiswahili, tuisome tu sheria yote, tuisome ile yote nayo society ile, tuidadavue ile, tuidadavue, tuache kila mtu au anajua mashetani aliyopata kuishi, yaliyopingana Mungu, kwa sababu sheria zao zile zile zilipotungwa nyingi zilitungwa na watu wenye nia njema. Zikishamkuta mtu mwenye nia mbaya hujaribu kuibadili maana iliyokuwa pale ili atimize malengo yake mabaya. Sasa huyo kabla hajatimiza malengo mabaya, wewe ile sheria unaianika hadharani.
Unaianika hadharani kiasi kwamba mtu yule kila mtu atamjua huyu ni shetani ambaye mpaka anaanza kuyaotesha na mapembe kichwani mwake, anasema ona pembe lile. Pembe lile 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 lile. Huyu yanakuwa yanaota, ni shetani kabisa. Atamuona ni shetani. Na unajua mtu ukishaonekana ni shetani kwa uwazi, moja kwa moja hao watu wanaanza kupanga mipango ya kukuangamiza shetani. Kwa hiyo ni vema sana wote wanaokuwa wameshikilia hili jambo tutumie sheria zao hizo hizo kuzinyambua, na yeyote anayekuwa ameishikilia na isoma, awe ni wakili wa serikali, mwendesha mashtaka wa serikali, hakimu anai backup, basi watu wote wanamjua ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ambao hamjasikia, basi leo kesi imeahirishwa kwamba Ijumaa watatoa uamuzi kwamba kesi ifutwe, aidha waanze upya, walete shtaka upya. Sio kwamba wakileta shtaka upya ni mambo mepesi, napo sio mepesi. Yaani wakileta shtaka upya, unavyoingia tu pale wanasema kesi imefutwa. Kama ni Ijumaa hiyo, kesi imefanyaje? Imefutwa. Sio Jumatatu wanakukamata tena pale pale. Wakifuta kesi, yani wakitoa ile shtaka wakaleta jipya, wanakukamata pale. Yani unapotoka tu pale wanasema hii imeisha. Kama wanaleta shtaka jipya, ukitoka tu nje askari wanakukamata. Akikukamata wanakurudisha. Unaenda kusomewa shtaka sasa kama lipo, ila kuendesha taasisi bila kusajiliwa. Pale panahitaji mdhamini mpya, na kila kitu kinaanza moja, na mashahidi watakuja kwanza moja. Kwa hiyo sio kana kwamba muwe mnajua hilo ni jepesi. Kama tu wao wana maslahi na hilo jambo, basi Ijumaa ukienda pale au na mtu tu ana barua fulani, hiyo ni ya kuwa nayo. Kama sio Ijumaa, basi siku za karibuni wakiona wana maslahi na hilo jambo, kama watafuta, lakini kama wataondoa ile shtaka ama kufuta, ujue wataleta sasa shtaka ambalo walao wanaona linaweza likaunga mkono makusudi maovu walionayo. Kwa hiyo si safari yenyewe bado ni ndefu. Ndefu, kwa sababu wanachokitaji wanasema wewe jiongeze, jua tunachokihitaji ni nini. Tunachokihitaji sisi, wewe usikosoe makosa na ubaya unaoendelea kwenye jamii, hilo litakutesa. Kwa hiyo wanachokiita serikali ni genge la wahuni, genge la wahalifu wasiotaka kuguswa. Ndio wanachoita usishindane na serikali. Mimi nasema hiyo sio serikali, hiyo shetani. Hilo genge la wahuni, genge la mashetani. Au nitawapinga hata kama wamevaa gazeti la serikali. Nitapinga maovu yao na nitahakikisha hawajioni wajanja. Hawajioni wajanja na wanapata tu adhabu fulani zinazofanana na ubaya wanaokuwa wameutekeleza. Bwana Yesu asifiwe. Kidogo tu nisome full wokovu ni mamlaka kamili. Kidogo tu nisome, tutaendelea nadhani kwa upana. Tutaendelea kwa upana kesho. Kidogo tu nisome andiko kidogo hapa. Katika Ayubu 29 ile tuliyokuwa tunasoma jana. Ayubu 29 ile. Soma mstari wa 9
Kitabu cha Ayubu sura ya 29 mstari wa 9 anasema, wakuu wakanyamaa wasinene na kuweka mikono yao vinywani mwao.
na 10. Ndio. Ndio. Ndio.
Sauti yao masheki ilinyamaa na ndimi zao zilishikamana na makaakaa yao.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Ikumbukwe imebebwa na mstari wa pili, wa tatu, wa nne inayosema siku zile ambazo Bwana alikuwa pamoja nami, siku zile nilizokuwa na picha halisi ya aliyeokoka alivyotakiwa kuwa, siku zile nilipokuwa na picha halisi ya aliyeokoka alivyotakiwa kuwa, siku hizo nilipoongea wakuu walinyamaza. Si tu walinyamaza, walijua hata kama wamenyamaza linaweza likalopoka saa yoyote likawatoka baya. Walichukua mikono yao waliweka kwenye vinywa. Unajua Legabi, mtu akiweka mkono kinywani, kwa sehemu kubwa ni katoto kadogo kanajaribu kukuonyesha, yani sifai, sitaki kuonyesha hata meno yangu, sitaki kuongea chochote. Sio tu walinyamaza, baada ya kunyamaza waliongeza na kuweka mkono kinywani ili wamuhakikishie hatutaongea baba. Baada ya kuongea wewe hatutaongea. Sasa nataka nikupe maana pana ya kwa nini waweke mkono kinywani au waseme hawataongea. Pana sababu mbili pale. Sababu ya kwanza,